For the interruption. Ni naendelea, kuna connection imetokea kidogo, lakini kama ambavyo nimesema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mtakaponitafuta, utakaponitafuta uso wake, watu wangu wakinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo Mungu anaanza na jambo hili muhimu kwamba watu wangu ikiwa watajinyenyekeza, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitaonekana kwao, nitaonekana kwao. Kwa hivyo Mungu huyu unajua Mungu ni Mungu mwenye huruma. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Angalia anavyotuita, anatuonea huruma, anasema tukienda kwake, kwa sababu sisi ni watoto wake, kwa unyenyekevu Mungu ataponya, atatuponya, Mungu atatusaidia. Lakini anasema pointi moja, maana yake na tafsiri hapa, kutafuta uamsho, kutafuta uamsho. It means Mungu anataka tuachane na njia mbaya. Njia mbaya ni zipi? Tutaziona wiki hii. Nimejaribu kusoma masomo haya yote. Ziko njia mbaya. Kuutafuta uso, kuutafuta uamsho, maana yake ni kuachana na njia mbaya. Njia mbaya ni nini? Matendo mabaya. Tutaona katika sehemu ya leo moja ya vipengele, lakini hapa naelezea tu utangulizi. Kwa hivyo Mungu anasema atasikia, Nyakati wa Pili hiyo sura 7 ya 14, atasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe na kuiponya nchi yao. Maanake ni atakuponya we mtu binafsi, ataponya familia, ataponya na kanisa, ataponya na taifa. Kwa hivyo Mungu anachotaka kikubwa ni wewe kuachana na uovu. Ndio maana tunasema tunapoanza mwaka tutafute uso, tutafute uamsho. Kutafuta uamsho maana yake tunataka tupate mabadiliko, si kwa nguvu zetu. Kumbuka, usijaribu hata kidogo kutumia nguvu zako wewe, kutumia uwezo wako wewe kuacha ili upate uamsho. Hauwezi, hauwezi. Na usitumie nguvu zako wewe, jitihada zako wewe binafsi ama akili zako mwenyewe ili kutaka kuachana na dhambi, kuachana na uovu. Hauwezi hata kwa sekunde. Kwa hivyo maana yake nini hapa? Mungu mwenyewe anataka sisi tujisalimishe. Ndio maana anasema kwa unyenyekevu watajinyenyekesha, ukikubali ukaamua kuungama, kuachana na maovu. Kwa hivyo kwenye Yeremia, huu utangulizi Yeremia 29, nitasoma mafungu mawili tu ya utangulizi alafu nitaenda kwenye somo la leo. Kwenye utangulizi Yeremia 29 aya 13, ambao nadhani ndio key text ya siku hizi 10 za maombi, anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Manake nini kwa moyo wenu wote hapa? Utakapokubali kwamba mimi nahitaji msaada wa Bwana, mimi ni mdhambi, mimi ni mdhaifu. Utakapokubali kama yule pale mwizi msalabani, unajua yule mwingine hakukubali. Na kitu ambacho kigumu sana katika maisha yetu sisi wanadamu ni kukubali makosa, kukubali dhambi ambazo tunazifanya. Yaani Mungu anasema katika kutafuta huu uso wake kwa moyo wetu, tutakapofungua mioyo yetu, tutakaposema hii ni dhambi nimeitenda, Bwana naomba unisamee. Kama ni uasherati umefanya uasherati, kama ni uzinifu, kama ni wizi, kama ni uongo, kama ni usengenyaji, kama ni ibada ya sanamu, kama ni ibada za mafreemasoni unafanya, unatoa na makafara. Mungu anasema utakapomtafuta kwa moyo, toba ya dhati, utakapofanya ungamo la dhati, kubali kosa na ukaliacha, Mungu anasema yeye tutauona uso wake. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Ataonekana kwetu, asema Bwana.
Nami nitawarudisha. Sasa tusiendelee zaidi, lakini hiyo pointi, nami nitaonekana. Kama vile kwenye Nyakati anasema ataiponya nchi. Maana atakuponya akili, atakuponya mwili mzima, atakuponya akili, atakuponya roho, maisha yako ya kiroho, alafu atakuponya na maisha yako ya kijamii, then utakuwa ni mtu mzuri. Kumbuka anasema ya kwamba si kwa uwezo wako, si kwa jitihada zako katika jambo hili, tunahitaji Roho Mtakatifu. Na somo la kwanza kabisa ambalo ndilo mimi nililipenda, ambayo kwa kweli masomo haya ni mazuri, nimetumia muda mwingi kuyapitia na nikaona ni masomo ambayo ni mazuri. Somo la kwanza kabisa linasema zawadi ya Yesu ya pekee zaidi. Hebu fikiria hii zawadi. Zawadi ni nini? Zawadi kimsingi, of course zawadi huwa hatuiombi zawadi. Zawadi huwa hatuiombi. Kwa wale ambao wapo kwenye maisha ya ndoa, mara nyingi huwapelekea wake zao wanawapenda kabisa, wanaopendana, kitu special, kitu zawadi. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji alinitia moyo siku moja, akaniambia, akawa wakati anahubiri anasema yeye anapokwenda kuhubiri akirudi nyumbani anatafuta zawadi nzuri kabisa anampelekea mke wake, na mke wake anafurahi kabisa. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, Pastor, huko huko ukirudi uniletee zawadi. Anyway, nikamwambia sawa, basi ni vizuri nitaleta, lakini zawadi mara nyingi hatuiombi. Lakini wako ambao wanaweza kumwambia mtu anayempenda akasema hivi, unapenda nikupatie zawadi gani? Unaweza ukachagua na mimi nikakuletea hiyo zawadi. Lakini kuna zawadi ambayo Mungu wetu mtakatifu wa Israeli anayo, zawadi ya Yesu ya pekee zaidi ambayo tumepewa sisi. Unajua, unaona mwanzo Mungu anasema kwenye kile kitabu tumesoma kwamba ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakuja, kumbe sisi ni watu ambao ni special ya peculiar. Mungu ana zawadi nzuri katika maisha yetu ambayo ameiandaa kwa ajili yetu sisi sote. Zawadi hii ya pekee kabisa ambayo inatuongoza katika mambo yote. Hii zawadi ni ya muhimu sana katika kutusaidia kufanya uamsho wa kweli. Zawadi hii ndiyo inaongoza maisha yetu. Unajua, katika ulimwengu huu wako watu ambao labda nizungumze kwa mfano Wayunani walikuwa ni watu ambao ni wasomi sana na wenye uwezo mkubwa sana katika historia hii, na elimu ya filosofia iliyaongoza maisha yao, na hata wakati fulani ilikuwa ni ngumu sana kusikiliza habari za Mwokozi. Kwa mfano Wakristo wa Korintho na wengine, ilikuwa ngumu sana kuelewa habari ya wokovu, kwa sababu kuna vitu hata Wagalatia, kuna vitu ambavyo vilikuwa vina drives maisha yao, vitu vya ulimwengu huu ambavyo ndio vilikuwa vina drive akili kubwa, mali, PhD, vitu vya ulimwengu huu. Na watu wengi katika dunia hii wanaongozwa na vitu, wanaongozwa na mali, wanaongozwa na elimu, wanaongozwa na mambo tu ya utajiri wa ulimwengu huu. Vina drive na vinatengeneza ego. Zile ego ndizo zinazoongoza maisha ya watu, na si watu wa nje tu, hata watu wa ndani. Hizo ego, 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 ego. Na hizi zimekuwa ni shida sana, hata unapokuwa kanisani, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu inakuwa sio rahisi mpaka ukubali kujinyenyekeza. Kumbuka Mungu anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza, watajishusha, watakubali kuongozwa na mimi, hawa watu wataipokea zawadi hii. Na zawadi hii sio nyingine. Zawadi hii, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake hapa duniani, Kwa muda wa miaka 3.5. Kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia kwamba nilikuwa mimi napenda kuhubiri sana, na nisipohubiri ukweli ninaumwa, nisipohubiri naumwa. Lakini rafiki yangu mmoja akaniambia, mwalimu akaniambia, nyinyi mnapenda kuhubiri lakini kaeni chini kama wanafunzi wa Kristo walipokuwa wakikaa miguuni pa Yesu kwa muda wa miaka 3, wakifundishwa, wakielewa. Maana kwa kweli ukiwaangalia wanafunzi Yesu walikuwa na tabia nyingi za ajabu. Lakini baadaye walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, akawaambia alipowatokea baada ya ufufuo, akaambia ile ahadi ya Roho Mtakatifu atawatokea, subirini mtakuwa mashahidi wangu. Ndipo hapa Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu. Mwalimu akatuambia kaeni chini kwanza mjifunze. Si mimi naamini katika kujifunza zaidi, naamini katika kwenda shule. Shule inanisaidia kuelewa mambo mengi sana, ndio maana napenda kusoma kwa kweli. Napenda tangu nijiunge na kanisa hili, ninapenda kusoma sana. Kwa hiyo unaona, mwalimu alipotuambia kaeni chini mjifunze kwanza ndipo mtaelewa, hata baadaye. Sasa hivi hamuelewi, lakini mtakuja kugundua hata mnaohubiri hayako sahihi. Na ni kweli kuna wakati nilikuwa nagundua mnaohubiri yalikuwa sio sahihi, hayako, sina uzoefu nao, they are not my, yani nilikuwa na kariri na kariri na kariri, not from my personal experience. Mengine sijatubia dhambi wala sina uzoefu nayo. Na kweli nilikuwa namkumbuka mwalimu wangu, kumbe nilikuwa nahitaji kukaa katika miguu yao, nikubali Roho wa Mungu aniongoze ili nihubiri kwa usahihi kwa uongozo wa Roho Mtakatifu na kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alipoajilia wanafunzi hawa siku ya Pentecost, ambayo ndio original hii sasa ya siku hizi 10 za maombi, alipoajiria Roho Mtakatifu walianza kushuhudia kwa nguvu. Unaona hata Petro hubiri lake la kwanza lile alilolihubiri lilikuwa na nguvu, lilikuwa na uzoefu kutoka ndani. Watu 3,000 walibatizwa, wakatubu, wale watu wakafanya toba ya dhati. Uamsho wa kweli unaendana na toba, maungamo ya dhati kabisa ya kuachana na uovu, ya kuachana na uovu. Na kwa kweli Roho Mtakatifu tunamuhitaji. Tunamuhitaji. Tutampataje Roho Mtakatifu sasa? Tunampata Roho Mtakatifu kwa kujisalimisha kwa Kristo pekee. Tukijisalimisha kwa Kristo tutaweza kumpata, tukakubali kwamba sisi bila yeye hatuwezi lolote. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu, tunamuhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Ndio maana sasa ni hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni mdumu katika maombi. Wakakaa wakajifungia, wakadumu katika maombi. Kama kuna mahali walikoseana, wakaanza kuungamiana dhambi wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuombana msamaha. Na kwa kweli Roho Mtakatifu akawajia zawadi hii ambayo Mungu anaitoa kwa kila ambaye anamwamini, anamuhitaji. Roho Mtakatifu. Zawadi ya pekee, zawadi ya Yesu wa pekee ambayo ametupatia ni Roho Mtakatifu, na tunampata huyu Roho Mtakatifu kwa njia ya kuweza kuomba. Ndiyo maana Yesu katika masomo yetu ya maombi tunaelekezwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 11. Unaweza kusoma pia Mathayo sura ya 7. Luka sura ya 11 inaanza na mfano mzuri sana. Lazima tuwe na kitu cha kuweza kuwasaidia wengine, na hii inapatikana pekee kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu anaanza katika sura ya 11, wanafunzi wanaanza kwa kumwambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba.
Tufundishe sisi kusali. You see, hii nayo ni humbleness, hii nayo ni kujishusha. Ikawa alipokuwa ya kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi tusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Yaani tufundishe sile tu hiyo point, tufundishe kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi. Tufundishe kusali. Huu ni unyenyekevu. Ndio maana akaambia mnisubiri pale, mkakae pale, mkakae siku 10, siku 10 mkakae, mutafute uso wa Bwana. Wakaanza kuomba. Alafu Yesu anaanza na mfano mzuri. Anawaambia, ikiwa wewe una rafiki yako mzuri ambaye kabisa ni rafiki yako kabisa, una rafiki mzuri anayejali, umetembelewa na mgeni usiku na unaenda kumwomba vipande vitatu. Vipande vingapi? Vitatu vya mkate. Huyu rafiki yako kweli ukimwomba vipande vitatu vya mkate na umetembelewa na mgeni, ataacha kukupatia kweli? Rafiki anayejali kwa kweli atakupatia. Bwana asifiwe sana. Atakupatia. Kwa hivyo rafiki anayejali atakupatia hivyo vipande ili ukampatie jirani yako, ukampatie mgeni aliyekutembelea nyumbani. Yesu anaanza na mfano huo katika hii sura ya 11 kuanzia ya 5 mpaka ya 8. Lakini pia anawaambia, anawasisitiza juu ya kuomba. Kwa nini kwanza anawaambia kupatia kitu kwamba ili Roho Mtakatifu, tukimpata Roho Mtakatifu huyu atatusaidia kuwasaidia wengine, lakini tu ataanza kutusaidia sisi wenyewe kuachana na dhambi, kuachana na uovu, kuachana na tabia zozote zile zisizo. Kwa hivyo hitaji kubwa ambalo tunalihitaji ni Roho Mtakatifu. Kitu tunachokihitaji ni Roho Mtakatifu. Jambo tunalolihitaji ni Roho Mtakatifu. Kama unaweza ukaweka tu elimu yako, ushawishi wako, umaarufu wako. Kumbuka wanafunzi wa Yesu kama umaarufu walikuwa nao. Kulikuwa na wavuvi pale, kulikuwa na watu watoza ushuru pale, yaani kulikuwa na watu ambao walikuwa ni maarufu. Lakini Yesu akawaangalia akasema, mkitumia huo uwezo wenu katika hii kazi hamtoweza, mnahitaji Roho wa Mungu. Ndio maana Yesu akawapatia Roho wa Mungu. Kwa nini Roho wa Mungu? Roho wa Mungu aongoze maisha yao, ayaongoze maisha yao. Kuna swali, what drives you in life? Nini kinachokuongoza katika maisha? Kwa mfano mimi mchungaji, mimi niwe na elimu yangu labda ya PhD, nikiruhusu elimu yangu kuchukua nafasi zaidi ya Roho Mtakatifu, napoelekea kutakuwa sio kuzuri. Lakini Roho Mtakatifu akiitawala elimu yangu, akatawala maisha yangu, akatawala kila nilicho nacho, basi utaona nitakavyoishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, nitapata revival ya kweli, maana ile ego ambayo inaongoza maisha yangu nitaachana nayo. Lakini Yesu anawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu anasisitiza wanafunzi wake kudumu katika maombi. Kama Yesu alikuwa anaomba mwenyewe, amewasisitiza wanafunzi wake kuomba, kwa nini sisi tusiombe leo? Ndio maana katika siku hizi 10 tunautafuta uso wa Bwana. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kwa kufunga na kuomba. Maana yake ya kufunga iliyo nzuri ya kweli, maana unaweza ukawa unakula kwa kweli, unakula kama Muislamu unafunga zile siku sijui 30 sijui 40, unakula mwingine ama 40, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Kuomba ambapo, kufunga ambapo Mungu anataka hapa katika hizi siku 10 za maombi ni kuachana na uovu. Hiyo ndio funga ya kwanza kabisa, kuachana na uovu.
Uamsho hauwezi kuja ikiwa tunashikilia maovu. Uamsho hauwezi kuja kwa njia hiyo. Uamsho unakuja kwa sisi kuachana na uovu wa aina zozote: wizi, uongo, uasherati, uchafu wa namna yoyote, ufisadi, ukabila, ubaguzi, vyote hivyo tutakapoamua kuviacha, kuvisalimisha, basi Roho wa Mungu atatuongoza na tutapata uamsho wa kweli na tutakuwa na amani moyoni kabisa. Maanake tutajawa na tunda la Roho Mtakatifu, tutaona nitakapokuwa nikimalizia baadaye. Kwa hivyo tunasisitizwa kuomba. Yesu anasema ikiwa ninyi wanadamu mnaweza kuwapatia watoto wenu vitu vizuri, iweje mimi hapa ambaye ni baba yenu wa mbinguni nitashindwaje kuwapatia kitu kilicho kizuri? Ndio maana anasema tuombe, tuombe, tuombe ili tupate zawadi hii. Turuhusu zawadi hii ya pekee ya Roho Mtakatifu idrives maisha yetu. Zile ego tulizo nazo tuachane nazo, tuzisalimishe kwa Kristo. Kama vile ambavyo nampenda Paulo, mimi ni mtu ninayependa ujumbe wa haki kwa imani. Unaweza kumuona Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Hii ni tunaweza nikasema biography ya Paulo. Anaeleza historia yake vizuri. Kama kutairiwa alitairiwa, kama kuwa Farisayo alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo, kama kuutumainia mwili, yani kuongozwa na mwili, basi Paulo aliongozwa na mwili. Kulitesa kanisa alilitesa, kama kuua aliua. Yaani ubaya wewe unaofahamu Paulo aliufanya. Lakini anasema katika aya 8, naam zaidi ya hayo yote nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu. Paulo anatueleza jinsi ambavyo yeye alikuwa, lakini elimu aliyokuwa nayo, umaarufu aliyokuwa nayo, ego zote zilizokuwa zina drive maisha yake alizisalimisha kwa Kristo. Mpendwa rafiki yangu, ili tupate uamsho mzuri kabisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anatolewa na Yesu kwa njia ya Kristo peke yake. Na tukiwa naye, ego zote zile tulizo nazo zinazo drive maisha yetu tutaachana nazo. Yuko mtu mmoja ambaye alistruggle kwa muda mrefu ili kumpata Roho Mtakatifu. Alikuwa ni mshiriki tu mzuri. Alistruggle kwa muda mrefu sana apate Roho Mtakatifu ili aongozwe na Roho Mtakatifu. Yuko rafiki yangu pia mchungaji alinitumia ujumbe, akaniambia tunahitaji matunda ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia pastor, nashukuru, na pia hiyo ni moja ya mafungu ambayo ninayapenda sana, ninayapenda sana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 inaanza kusema ya kwamba enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Huyu mshiriki alikuwa akistruggle kuongozwa na mwili kwa matendo ya mwili. Aya 19 mpaka aya 21, matendo ya mwili, akistruggle kuongozwa na mwili kwa muda mrefu. Kama ni wizi alikuwa ni mwizi, kama uongo alikuwa ni mwongo, kama uasherati alifanya, kama ni tabia zile zote za mwilini alizifanya. Alistruggle kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Lakini alipoomba ili Roho Mtakatifu amsaidie, ili Roho Mtakatifu amuongoze katika maisha yake. Roho Mtakatifu alichukua nafasi katika nafsi yake, alichukua nafasi ndani ya mwili wake, na hatimaye Roho Mtakatifu akaanza kuiongoza maisha yake, akajawa na tunda la Roho Mtakatifu, Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maisha yake yalibadilika, maisha yake yalijawa na Roho Mtakatifu, kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu yalikuwa ndani yake, na hili ndilo hitaji. Kumbuka, tunapokuwa na Roho Mtakatifu anazibadilisha tabia zetu za zamani, zile tabia za zamani, ule utu wa zamani anauondoa, tunakuwa viumbe vipya, tunakuwa na tabia ya Kristo. Kumbuka, kati ya mambo ambayo ni muhimu ambayo tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie ni kutusaidia kujenga tabia zetu zifanane na tabia ya Kristo. Mimi sidhani kama unahitaji kuwa na tabia ya shetani. Tunahitaji kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie tuwe na tabia ya Kristo. Kumbuka, kuutafuta uamsho hauwezi wewe mwenyewe, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasubiri, wadumu katika maombi, ndipo nguvu ya Roho Mtakatifu itawajia, waondokane na tofauti zao. Kama wewe upo na tofauti na rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako na kiongozi wako na mtu yoyote, Yesu anasema muondokane na hizo tofauti, mdumu katika maombi kwa moyo mmoja, ndipo yeye tutakapomuona. Yeremia 29 mstari wa 13, ndipo tutakapouona uso wake. Anasema tuachane na uovu. Ikiwa wewe hauwezi kupatana na rafiki yako na ndugu yako, unaomba halafu unasema unampenda Yesu. Kama hauwezi kumpenda yule unayemuona, unawezaje kumpenda yule usiyemuona? Ndio maana wanafunzi walikaa pamoja, wakaomba kwa pamoja ili waachane na uovu. This is amazing, eh? This is amazing. Sio jambo rahisi. Waachane na vile vitu vinavyo drive. Lakini Yesu, kumbuka, anatuambia tudumu katika maombi. Luka sura ya 11 anatuambia tudumu katika maombi kuanzia ule mstari wa 9, anatuelekeza zaidi. Kumbuka leo tunaelekezwa tudumu katika maombi. Maombi ndiyo suluhisho la mambo yote, lakini hatuwezi tu kuomba hivi hivi, lazima tulisome neno lake takatifu, tuliamini neno lake takatifu, maana neno lake tunapolisoma linatuonyesha makosa yetu, linatuonyesha madhaifu yetu na linatuchoma. Kwa hivyo tunaamua kuachana na maovu yetu. Unaweza kujiuliza kwa nini wakati mwingine maombi yetu hayajibiwi? Kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Ni kwa sababu tumekataa Roho wa Mungu kutuongoza. Tumekataa kuongozwa. Fungu la mwisho, naenda kusoma fungu la mwisho, Yakobo sura ya 4 na mstari, Yakobo sura ya 4 na mstari wa pili na wa tatu, lakini nitaanza mstari wa kwanza. Inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe tunaomba kwa sababu ya mambo yetu binafsi. Unajua kuna dini mpya siku hizi, dini ya vitu. Watu hawataki kusikia kuambiwa maovu. Ukimwambia mtu maovu hataki kusikia uovu. Lakini Anataka tu kuambiwa wewe utabarikiwa, utapata gari, utapata nyumba, utapata mke mzuri, utapata elimu nzuri, wewe utapata hichi, wewe utakuwa. Sasa Yesu unaweza kuvipata hivyo. Hivi mimi nataka nikuulize vizuri, wale watu ambao hawaombi hivyo vitu wanavipata hawavipati? Kuna watu ambao wako kanisani, hawako kanisani, lakini hizo nyumba wanapata, hizo magari wanapata, wake wanapata, mafanikio ya dunia hiyo wanapata. Lakini nikuulize swali, maisha yao mwisho wa siku yakoje? Angalia ndoa zao, angalia chanzo cha mafanikio yao, angalia maisha wanayoishi. Hivi unadhani Mungu unayemwabudu hawezi kukupatia hivyo vitu? Anaweza kukupatia. Lakini hitaji kuu la mwanadamu ni nini haswa? Unafikiri ni magari? Unafikiri ni majumba? Unafikiri ni mafanikio na umaarufu katika ulimwengu huu? Yes, kifilosofia inaweza ikawa ni kweli, lakini hitaji kuu la mwanadamu ni kuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu katika maisha yako, unavyo vitu vyote. Yaani ukiwa na Yesu unavyo vitu vyote. Tena kuna wakati kwa sababu yeye ni baba yako, hauhitaji kuomba, atakupatia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Na anajua mahitaji yako, anajua kila unachokihitaji. Kwa mfano, akikupatia mke mzuri sana sawa, nyumba nzuri sana, elimu nzuri na kila kitu, lakini akawa pembeni na wewe, itakufaidia nini? Kwa nini? Hitaji lako kuu kwanza katika siku ya leo. Ndio maana Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hivyo tunahitaji kumtafuta Mungu. Tunahitaji kuwa na Yesu katika maisha yetu. Na huu Yesu ametupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aiongoze maisha yetu katika nyanja zote katika maisha. Tukiwa naye mambo yetu yatakuwa mazuri. Mimi binafsi mwaka huu nimemwomba Mungu, hata ulipoanza ndiyo maombi yangu kwamba namuhitaji Yesu sana kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu nikishakuwa na Yesu vitu vyote nitakuwa navyo. Maana amesema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Tumtafute kwanza Mungu. Tukiwa na Yesu kila kitu tutakuwa nacho. Tukiwa na Yesu mambo yote yatakuwa mazuri. Tukiwa na Yesu, elimu tulizo nazo, tutakuwa na amani. Tutakuwa na amani, tutazifurahia. Tukiwa na Yesu, wake tulio nao watatupa amani, tutakuwa na furaha nao, waume watatupa furaha, wachumba watatupa furaha, tutakuwa na mahusiano mazuri ambayo yataleta furaha. Tukiwa na Yesu hatuhitaji kupigiwa makelele juu ya utoaji wa zaka na sadaka. Tukiwa na Yesu hatuhitaji kupigiwa makelele kutoa, eti wewe utoe, unapigiwa makelele kutoa zaka na sadaka. Mwaka huu usipigiwe makelele kutoa zaka na sadaka, kwa sababu Roho Mtakatifu tu anakuongoza. Kile unachokipata unamweka Yesu wa kwanza kumtolea yeye. Si kwamba unamnunua, lakini unatoa kwa moyo wa shukrani. Ukiwa na Yesu mambo yako yatakuwa mazuri. Utamhubiri Kristo vizuri, utaifanya kazi yake kwa furaha, utaishi na watu vizuri, utakuwa na mahusiano mazuri, afya yako itakuwa nzuri. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu zaidi, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hivi unafikiri kwa nini wanafunzi Yesu kwani Yesu alishindwa kuwapatia wanafunzi wake magari na majumba na maelimu na kila kitu?
Lakini kwa nini akawaambia subirini kwanza mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu alibadilisha tabia zao. Zile tabia za zamani aliziondoa, wakawa viumbe wapya. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika siku hizi 10 za maombi. Sio katika siku hizi 10 za maombi, tunahitaji Roho Mtakatifu siku zote za maisha yetu. Tunampataje? Kama ambavyo Yesu anasema tudumu katika maombi. Kila siku asubuhi na jioni tunapaswa kuomba. Tunapaswa kuomba. Hatupaswi kukaa kama watu ambao hatuhitaji kuomba. Tunahitaji kuomba kila siku, sio baada tu ya siku 10 za maombi. Hapana. Sio uombe tu kwa sababu ya siku 10 za maombi. Hapana. Maombi yanahitaji kuwa ni tabia yetu. Naomba nimalizie kwa kusoma maandishi haya. Mwandishi maarufu sana ambaye sisi tunamwamini kuwa ni nabii, ambaye Bwana amembariki, ametupatia mafunuo mengi ya muhimu kwa ajili ya maisha yetu. Kumbuka, hitaji la mwanadamu ni kuwa na Yesu. Yesu si kwamba anashindwa kupatia vyote unavyoviona katika isari ya dunia. Nikuuliza tu swali, kwani unadhani wale wengine huko vitu si wanavipata wanavyo? Lakini angalia maisha yao. Nisome hii quotation mbili na baadaye niweze kwenda kwenye maombi na wewe. Katika kitabu cha Christ Object Lesson anasema, Mungu hasemi omba mara moja na utapokea. Anatusii tuombe. Tudumu katika maombi bila kusita. Dumu bila kuchoka katika maombi. Kuomba kwa kudumu humweka mwombaji katika hali ya bidii zaidi na humpatia shauku iliyoongezeka ya kupokea vitu anavyoviomba. Ukurasa wa 145. Tudumu katika maombi. Lakini pia katika kitabu cha Signs of the Times, Novemba 21, 1985 inasema, Ellen G. White anasema, asubuhi kwa asubuhi Yesu aliwasiliana na Baba yake aliye mbinguni, akipokea kutoka kwake kila siku ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Kila siku akipokea ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Kumbe tunapoomba kila siku tunapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hii ni zawadi ya pekee ambayo Kristo anatupatia kila siku. Ye mwenyewe alihitaji kila siku. Kama mwanadamu alihitaji nguvu kutoka juu mbinguni. Iweje mimi na wewe ambao tunatawaliwa na hisia na mawazo ya dhambi, je, tunaweza hata kwa sekunde? Kama ambavyo nimesema, hata kwa sekunde hatuwezi kuishinda dhambi. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, sio katika siku hizi 10 za maombi, siku zote za maisha yetu. Tunampataje Roho Mtakatifu? Ni kwa kudumu katika maombi, njia ambayo Yesu Kristo ametufunza. Wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe kama vile kuomba, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Na Yesu akawafundisha wanafunzi wake 12, ambao na sisi leo tudumu katika maombi. Maombi ndiyo njia ambayo mitume na manabii na wazee walikuwa wakiitumia miaka na miaka, karne na karne, na alileta uamsho kwa mtu mmoja, uamsho kwa familia, uamsho kwa taifa. Hata Danieli sura ya 9 alipofanya maombi ya maungamo na toba na kweli, akautafuta uamsho, ukatokea uamsho wa kweli. Embu Bwana na akubariki na akusaidie, anisaidie mimi, akusaidie na wewe, akuangazie nuru ya uso wake, akulinde, abarikie shughuli zako, abarikie maisha yako, abarikie ndoa yako, abarikie mahusiano yako, abarikie kila kitu tunapoanza mwaka huu kwa kutafuta uso wa Bwana. Bwana atubariki. Kumbuka nimejitolea kwa hizi siku 10. Leo ni siku ya kwanza.
Mungu akinipa nafasi nitakuwa na wewe hapa kila siku saa 11 hivi na nusu, nitakuwa nikikuletea maneno ya baraka haya kwa njia ya online, na Bwana akubariki. Tutaimba wimbo kidogo hapa namba 40, alafu nitakwenda tuweze kuomba. Naweza kupatia dakika moja uweze kuomba ama mbili, alafu na mimi nitaomba. Tuimbe wimbo namba 40. Njoo Roho Mtukufu uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki, unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Basi tuombe na Bwana aweze kutubariki. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Umetupa nafasi kwa hekima kubwa ya kanisa lako ulimwenguni, kanisa la Waadventista wa Sabato, kuanza tena mwaka huu kwa ajili ya katika siku hizi 10 za maombi kutafuta uamsho. Bwana, tunaona ya kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu ili atusaidie kufanya uamsho wa kweli. Na hii ni zawadi ya pekee ambayo Kristo ametupatia. Bwana, nakusihi, hebu tusaidie kama kanisa ulimwenguni kote, tufanye uamsho wa kweli wa mtu mmoja binafsi, wa familia, wa kanisa na ulimwengu mzima. Bariki mpendwa rafiki yangu pale katika mahitaji yake ya kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Nenda kampatie, na utubariki sote katika siku hizi 10 za maombi, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kumbuka pia katika siku hizi 10 za maombi Unatafuta watu kadhaa kuwaombea, hata wale ambao unawachukia waombee, na Bwana atakubariki. Tukutane siku ya kesho tena katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.